Okay, good people. Kwenye hii session tunaenda kuzungumzia kanuni ya kanuni ya kanuni ya mafanikio. Kama unataka kupata mafanikio makubwa kwenye ulimwengu wa pesa, kwenye mambo ya biashara, kwenye mambo ya kazi na kwenye maisha mazima, kuna kanuni ya kanuni ya kanuni ya mafanikio unayotakiwa kuizingatia. Na hii kanuni inaitwa hudumia watu. Hudumia watu wengi, hudumia watu kwa ufanisi, hudumia watu kwa uhakika, wape watu kitu wanachokihitaji. Nikuhakikishie, kama utaiweka hii kanuni kwenye application, kwenye kazi na biashara ambazo unazifanya, watu hawawezi kukwepa, kwa sababu watu wana kawaida ya kuwafuata watu wanaowapa vitu bora, wanaowasaidia matatizo yao na kuwavusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mwaka 2020 nilikuwa kwenye semina moja ambayo mkufunzi wa ile semina alikuwa anafundisha mambo matano ya msingi kama unataka kujihakikishia future iliyo bora. Kama unataka kujihakikishia mafanikio ya uhakika kwenye miaka yako ijayo, mambo matano ya msingi ndo akawa anatufundisha. Lakini jambo moja katika yote mimi ndo niliondoka nalo, akasema hakikisha unahudumia watu wengi, unahudumia watu kwa ufanisi, unahudumia watu kwa uhakika. Akatuuliza maswali yafuatayo. Fikiria kuhusu mtu kama Bakhresa na kampuni yake ya Azam, bidhaa zote ambazo wanazalisha na huduma wanazozitoa kwa siku wanahudumia watu wangapi? Kwenye kampuni yao ya usafirishaji Azam Marine, kwenye huduma zao za pesa Azam Pesa, ving'amuzi vya Azam na bidhaa nyingine mbalimbali za Azam. Kwa siku ndani ya Tanzania wanahudumia familia ngapi? Wanahudumia watu wangapi? Fikiria kampuni kama Tigo, Vodacom, Airtel, kwa siku zinagusa maisha ya watu wangapi? Fikiria mfano wa makampuni ya kimataifa yaliyofanikiwa, kampuni kama Samsung, Toyota, Nike, kwa siku wana wateja wangapi duniani kote? Kwa utakuja kugundua siri nyuma ya mafanikio ya watu wote ambao wanafanya vizuri kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye maisha ni kuhudumia watu wengi. Mtu mwenye ushawishi mkubwa mtandaoni ni mtu mwenye watu wengi. Kwa hiyo siri ya mchezo ni kuwa na watu wengi unaowahudumia, kuwa na watu wengi ambao wako na interest ya vitu vyako, kuwa na watu wengi ambao unagusa maisha yao. Sasa nimekuandalia mambo matano ya msingi ambayo unatakiwa kuyazingatia ili kujiweka kwenye nafasi ya kuwa mhudumu bora kwenye kazi na biashara ambazo unazifanya. Jambo la kwanza, unatakiwa kuhakikisha unatumia kanuni ya upendo. Wapende watu unaowahudumia, wathamini, kuwa genuine. Hakikisha unakuwa na moyo safi, kwa sababu unapokuwa na moyo safi siku zote utawaza yaliyo bora kuhusu watu unaotaka kuwahudumia, utawadili nao kwa uungwana, utawatendea iliyo haki. Na ukweli ni kwamba hakuna binadamu ambaye anaweza kuresist upendo anapofeel kwamba unampenda. Kama unataka kuwafanya wateja wako wawe watumwa kwenye biashara yako, wasikuache, kila siku wao wanarudi kwako, waonyeshe unawapenda. Upendo ni nguvu ambayo hakuna binadamu anaweza kuizuia. Tatizo kubwa la wafanyabiashara wengi ni kuwa na tamaa ya kupata fedha badala kuwahudumia watu kwanza. Watu huwa wanafikiria nini kinaenda kutokea mwisho wa mazungumzo, nini unaniletea mezani baada ya kununua unachokinunua, na sio kumthamini yule mteja kama mtu. Mteja anahitaji treatment ya kwanza, umtreat kama mtu, ajifeel umemkubali, umempokea, umemuelewa na uko pale kwa ajili yake. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya msingi unaotakiwa kuizingatia ni upendo. Kama utashindwa mambo mengine yote, nikuhakikishie, ukaamua tu kuonyesha watu unawapenda, ukashow love, genuine love, wateja watarudi kwako kesho kununua. Mabosi hawatakufukuza, watakuhitaji siku zote. Wafanyakazi wenzio watakupenda na kukujali na kukuthamini. Jambo la pili unaotakiwa kulizingatia ni kuhakikisha unafanya vitu kwa ubora. Ubora ndio inakuwa nembo yako na chapa yako sokoni. Ubora sio kitu ambacho unakifanya ukiwa unajisikia vizuri na kutokifanya ukiwa hujisikii vizuri. Ubora sio kitu ambacho kinaonekana unapokuwa una pesa nyingi na akionekana ukiwa hauna pesa. Ubora inatakiwa kuwa tabia yako ya kila siku, kuwapa watu zaidi ya matarajio yao, kwenda beyond expectation, kuseti standard ya kiwango cha juu, ili watu wakiwa wanakuzungumzia wewe, wao wanakuzungumzia kwamba yule jamaa ni Mtanzania lakini anafanya mambo kama watu ambao sio Watanzania. Ubora, ubora iwe chapa yako, kazi zako, biashara zako, mazungumzo yako, kila kitu chako kiwakilishwe na ubora wa kiwango cha juu. Jambo la tatu unalotakiwa kulizingatia ni kuhakikisha unachowapatia watu ndio ambacho wanakihitaji. Kwa sababu ni moja kufikiri kwamba unachokifanya kwa watu ndio kile ambacho wanakihitaji, na mbili kufanya kitu ambacho kweli watu wanakihitaji. Utakuwa umekosea sana kama utawapa watu kitu ambacho wewe unakipenda alafu wao hawakihitaji, kwa sababu siku zote utakuwa stranger kwao. Lakini utakapowapatia watu kitu ambacho genuine wanakihitaji, siku zote utakuwa rafiki, siku zote utakuwa mtu wa maana, siku zote watakuona ni mtu wa kukimbiliwa, kwa sababu wewe unawapa kilicho bora kwenye maisha yao. Jambo la nne unaotakiwa kulifanya, usisahau kutengeneza mkakati wa kifedha. Hili ni jambo la msingi sana, naomba unielewe vizuri. Kuna adui mkubwa kwenye mambo ya fedha kwa watu wote duniani, ni tamaa ya fedha. Tamaa ya fedha ni kutaka kupata fedha bila kuwa na mkakati, mpango wala malengo. Kama utakuwa hauna falsafa yako, kama hautakuwa na hesabu ambazo umezipiga, vitu viwili vya msingi, lazima uwe na falsafa, lazima uwe na hesabu. Falsafa ni namna yako ambavyo unaamini unapata pesa. Hesabu ni kuwa na hesabu zinazoeleweka kwamba ili niweze kujikimu kwa mwezi ninahitaji kuuza mara kadhaa, ili niweze kudeal na maisha yangu, kuwa kwenye afloat na kuwa na uwezo wa kuanza kutengeneza pesa, ameni faida, ninahitaji kufikia kipato cha kiasi fulani. Kama hautakuwa na hiyo hesabu, utajikuta unaendeshwa na tamaa ya kupata fedha. Na tamaa ya kupata fedha sio kitu cha ajabu kama ambavyo unaweza ukafikiri. Tamaa ya kupata fedha ni kutafuta fedha bila ya kuwa na malengo, mkakati na mpango, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta unaanza kuziwinda fedha, unaanza kucheza mchezo kuhakikisha unaipata pesa kwa namna yoyote ile. Na ukifika hapo utapoteza ladha, utapoteza testi, utapoteza ile essence, basis, vile vitu vya msingi ambavyo vinakufanya watu wakufeel kwamba ni mtu unayetaka kufanya nao kazi na sio mtu ambaye unataka kuwapiga pesa, utavipoteza. Kwa hiyo lazima uwe na falsafa yako. Sasa kwenye falsafa labda tuzungumze kidogo. Kuna watu wanatumia falsafa tofauti tofauti kwenye kupata fedha. Kwa mfano, ukifanya analysis ya kampuni ya Bakhresa, Azam, utakuja kugundua falsafa wanayoitumia ni kuuza mauzo mengi na kutoa vitu kwa bei ya kawaida. Angalia ving'amuzi vyao, angalia na bei ya DStv. DStv alikuwa na bei kubwa sana, amelazimishwa kushuka baada ya Azam kuwa anatoa very quality product and services, lakini kwa bei ya kawaida. Quality ya picha zao ni nzuri, channel zao ni nyingi, ubora wa sauti, ubora wa kila kitu ni mzuri, lakini bei wanazozitoa ni bei za kawaida. Idea yao sio kutaka kutengeneza pesa kwa mteja mmoja. Wao wanaamini kadiri ambavyo tunakuwa na wateja wengi ndivyo ambavyo tunatengeneza faida kubwa. Kwa hiyo wanatoa quality the best, lakini bei inakuwa ya kawaida, wanauza mauzo mengi. Hiyo ndio falsafa yao. Angalia kwenye huduma zao za boti, Azam Marine. Sidhani kama kuna boti nzuri ambazo zinafanya safari kwenye maji ya Tanzania kwenda sehemu nyingine nzuri kama za Azam. Wana best quality boti ambazo zinatoa huduma nzuri, lakini bei zao ni za kawaida kabisa. Kwa hiyo wao wanarudia falsafa yao ile ile, wanaamini kwenye ubora na kutoa gharama za kawaida, lakini kwa watu wengi. Sasa inawezekana kwako ikawa unaamini kwamba unatoa the best quality, unauza kwa bei kubwa kwa watu wachache. Hiyo ndio falsafa yako. Kwa hiyo lazima uwe na falsafa, namna ambavyo unaamini ili kutengeneza pesa unahitaji kutumia mbinu gani. Alafu kitu cha mwisho unakuwa na hesabu kwamba ili niweze kuwa afloat na kuweza kuwa na uwezo wa kutengeneza faida, kukimu gharama zote za maisha, nahitaji labda kuwa na milioni 2 kwa mwezi. Milioni 2 kwa mwezi naipata vipi? Ukiwa na hiyo namna yako ukahakikisha unaipata, utaanza kuongea lugha nyingine, kwa sababu kuna tofauti ya kutafuta pesa ukiwa unatafuta pesa kwa ajili ya kusurvive na kutafuta pesa baada ya kukava gharama zako zote na kutengeneza za faida zaidi. Jambo la tano na la mwisho, unatakiwa kuhakikisha unaendelea kujifunza, unaendelea kujiongeza, unaendelea kupiga hatua kila siku kwenye kuwahudumia watu. Naomba nirudie tena kitu ambacho nimekisema.
Kanuni ya kanuni ya kanuni ya mafanikio ni kuhudumia watu. Kama utahakikisha unagusa maisha ya watu kwa kazi zako, kama utahakikisha mambo ya watu, watu wanakuwa na interest kwa sababu unagusa maisha yao, unagusa vitu vyao kutokana na kazi zako, ni jambo la muda, kwa sababu watu watakukubali, watu watakupenda, hautahitaji kujitangaza sana, wataalikana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu upo mtu ambaye unawahudumia kweli kweli. Naomba nimalize kwa kusema jambo hili. Nakukaribisha kwenye mentorship class, master class ambayo naifanya na watu very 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 determined, watu serious. Kama ambavyo umeshajisikia, naamini utakuwa unaelewa kitu gani nakifanya. Na huu mwaka 2024 lengo langu hasa ni kuhakikisha namsaidia mtu mmoja kuinua viungo vyake ili kuweza kufikia kiwango cha juu cha ubora yake. Hii mentorship class, hii master class ina series ya masomo zaidi ya 50 na atakuwa anaongezeka kadiri ambavyo muda unazidi kwenda. Yanahusu mambo ya uongozi, kujitambua, biashara, mauzo, fedha, kanuni, saikolojia na vitu vingine kama hivyo. So utaicheki namba yangu hapo kwenye description, utanicheki WhatsApp, utazungumza ni kwa namna gani unaweza kujiunga. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.